Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kabla ya mwaka 2027 tukiwa hai na uzima, tutakuwa barabara za Pemba zote tushazijenga kwa kiwango cha lami na mambo yote mazuri. DSMOE. Lakini nitaomba nimsaidie kumjibia baadhi ya hoja ambazo zinazungumzwa na vyama vya ACT kwa kusema uongo. Naomba sana wazee wangu wa Micheweni na wazee wangu wa Pemba, sikilizeni, lakini pimeni na muone kama kuna mambo yanazuliwa ya uongo dhidi ya kiongozi wetu wa taifa. Naomba nitoe mfano leo, nitajibu hoja moja katika hoja ambazo anazungumza, na hoja hii ikaizungumza naibu katibu mkuu wa ACT Zanzibar pamoja na Jussa. Wamezungumza kama Mheshimiwa Rais amekuwa akiajiri watu kutoka nchi za nje na haajiri watu wa Zanzibari katika sekta muhimu za Zanzibar. Niweze kusema kwamba wazee nyote mashahidi, huu ni uongo na ni unafiki. Ukiangalia katika level ya mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu na wengine wote ni Wazanzibari, ikimaanisha Waunguja na Pemba. Leo hapa mbele yetu nakupeni ushahidi na naomba sana munipe muda mheshimiwa, leo tuna muda wa kutosha. Ukiangalia pale kulia yupo waziri wa ofisi ya Rais Ikulu, Mrembo, ni Mzanzibari na ni mtu wa Unguja. Wa pili yake kuna katibu mkuu kiongozi, mtu wa Pemba, na ni ndugu yake Othman Masoud huyu. Nani? Ni Mpemba. Dr. Khalid waziri wangu Mzanzibari, ni mtu wa kaskazini Unguja, ni Muunguja na ni Mzanzibari. Mimi ni Mzanzibari, ni Muunguja. Au ukienda kwenye waziri wa tawala za mikoa Mpemba. Ukienda kwenye waziri wa biashara Mzanzibari. Ukienda waziri wa afya Mazrui Mpemba. Ukienda waziri wa kilimo Mpemba kutoka Micheweni. Mkienda kwenye waziri wa wanawake na watoto Riziki Pembe Mzanzibari Mkaskazini. Tumefahamiana wazee? Sasa tunapozungumza kwamba rais anateua watu viongozi kwamba si Wazanzibari, huu ni unafiki mkubwa unaotengenezwa na ACT. Lakini pia kwenye taasisi kubwa zote ukiangalia, ukienda ZRA, ukienda PBZ, ukienda ZSSF, ukienda maeneo mengine yote walioajiriwa ni Wazanzibari. Kuweka management ya kizungu katika maeneo ya airport na bandari, ule ni utaalamu alioleta uendeshe, baadaye wafundishwe Wazanzibari na baadaye wataondoshwa Wazanzibari wataendesha. Hii ni moja ya miradi ambayo strategic ya biashara. Haiwezekani leo Dubai, haiwezekani leo Singapore inaendeshwa na wazungu, Dubai inaendeshwa na wazungu. India madaktari wanaendesha Marekani. Kuchukua ujuzi kutoka nje sio aibu, na tunafundishwa na baadaye tukielewa tutaendesha wenyewe. Lakini hapo bandarini wakuu wa airport ni Mzanzibari, DG Director General Sefu Mzanzibari. DG wa bandari ni ndugu yangu Akif, hebu simama, ni Mzanzibari. Sasa hao wazungu au wageni walioajiriwa na Mheshimiwa Rais ambaye anadharau Wazanzibari wametokea wapi? Sasa naomba wanapokuja kuongea huu ujinga ujinga wao, waulizeni, wakutajieni majina ya taasisi zote za Zanzibar, wakwambieni na walioteuliwa ni nani na nani na wageni ni wepi. Msikubali tumkaambua na ajiri wageni na nyinyi mkachukua maneno hayo ya fitna. Mheshimiwa Rais, nataka nikupeni taarifa. Ni rais pekee aliyekuwa hana ubaguzi, habagui Unguja, habagui Pemba, na sisi viongozi wake wote tutafuata hivyo. Tunafahamu kama Wapemba ni waungwana wa kweli na ni watu walioshika dini na wenye msimamo, hilo tunalifahamu. Lakini waambieni ACT waje waseme rais huyu Waunguja na Wapemba kwenye viongozi wakuu kateua wepi wengi? Ni Wapemba wameteuliwa wengi kuliko Waunguja. Mwachie wajibu. Lakini naomba watapokuja hawa waje wakuambieni mambo ya ukweli, wasikae wakati ya fitna kwamba rais huyu hajali Wazanzibari kwa maana ya Unguja na Wapemba. Ni uongo, ni uongo wa ajabu kabisa ambao wanaotoa. Na hivi karibuni baadaye jioni nitajibu hoja nyingine huku Shumba. Kila kikao nitachosimama nitajibu hoja moja. Nataka niwaachie moja vijana, comrade kawaida mmemwona na makamu mwenyekiti wake. Kuna mtoto kule Katumwa anaitwa marhumu mwenyekiti wa vijana, makamu mwenyekiti wa vijana Zanzibar ACT, anasema nitakulikomesha mimi.
Bahati nzuri nimeletewa taarifa kama ile ni keki ya ACT. Sasa na kuacheni vijana, kaimalizeni ile keki ya ACT. Marhumu hana kiwango wala hana hadhi ya kuongea na mimi. Mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa mimi wa Chama cha Mapinduzi ni mkubwa kuliko kamati kuu nzima ya ACT. Chama cha Mapinduzi kina wagombea, kuna wajumbe, kina members milioni 16 Tanzania nzima. ACT milioni 2 Tanzania nzima hawafiki. Maana yake kamati kuu ya ACT ni sawa sawa na kamati ya tawi ya jimbo la Chani la tawi la Masingini. Kiwango chao ni kidogo sana. Sasa namtumia salamu kwamba wako saizi yake na ile keki wataenda kuila. Baada ya kusema hayo, naomba hoja hii ifutwe na Wazanzibari yote mwitoe, na ndugu zangu wazee wangu wa Pemba iondosheni kwamba rais wa Zanzibar kwenye masuala ya ajira hayabagui Mpemba wala Unguja. Na nawaomba Wapemba wote, zinapotolewa ajira, kaombeni ajira na tuone kama mtopata. Msisikilize maneno ambayo watu hawapewi ajira. Kaombeni ajira zikiombwa, ndugu zangu wa Pemba, na ajira mtazipata.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.